Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Tunu Lugombe, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yatakiwa kuendelea kuwekeza katika elimu ya juu. Wachimbaji wadogo wa madini watakiwa kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko Zanzibar ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ina wajibu mkubwa wa kuendelea kuwekeza katika elimu ya juu ili kuzalisha wataalamu wengi zaidi watakaochangia maendeleo katika sekta tofauti na ustawi wa wananchi. Recho Chacha ametuandalia taarifa zaidi.
Ametoa tamko hilo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kongamano la kumwenzi mkuu wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi tawi la Muhimbili MUHAS, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ndaki ya chuo hicho jijini Dar es Salaam. Ameeleza kuwa sekta ya elimu ya juu ni nyenzo muhimu ya kuzalisha wataalamu, ubunifu na utafiti katika sekta mbalimbali za maendeleo ya nchi, huku akiongeza kuwa serikali inathamini mafanikio makubwa yaliyofikiwa na chuo cha MUHAS tangu kuanzishwa kwake, yanayochangia kuzalisha wataalamu katika sekta ya elimu, afya, ufanyaji wa tafiti na utoaji wa huduma za afya kwa jamii. Amefahamisha kuwa serikali inafarijika kuona umuhimu wa wanasayansi, wasomi, wanataaluma, wanatunga sera na wanahisani mbalimbali kukutana kila mwaka katika kongamano la aina hiyo, kwani linachangia kuleta mabadiliko ya sekta ya afya ya jamii, tafiti na maendeleo ya sekta ya afya, ubunifu, maarifa mapya na maendeleo ya kitaaluma ya sekta ya afya.
Mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya maisha imepelekea kuwepo kwa maradhi mbalimbali ya kuambukiza na kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa lengo la kuyakabili yote haya, hatuna budi kama taifa kuwekeza katika elimu ya juu na afya. Kwa upande wa sekta ya afya, hivi sasa kuna ongezeko kubwa la vituo vya kutolea huduma za afya na kuimarishwa kwa wigo wa huduma zinazotolewa.
Aidha, akizungumzia afya ya uzazi, Dr. Mwinyi amesema bado vifo vya mama na mtoto vinaendelea kuwa juu licha ya kushuka kutoka 578 kwa watoto 100,000 mwaka 2005 hadi kufikia 104 mwaka 2023. Hivyo juhudi za kuzalisha wataalam zinapaswa kuongezwa kukabiliana na tatizo hilo.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Dar es Salaam imepitisha rasimu ya bajeti ya mapato na matumizi ya kiasi cha zaidi shilingi bilioni 848 kwa mwaka wa fedha 2025-2026 itakayotoa dira ya utoaji huduma muhimu za kijamii mkoani humo pamoja na matumizi ya mishahara kwa watumishi. Mrisho Mapeo anafafanua zaidi.
Akizungumza wakati akiwasilisha rasimu hiyo ya bajeti katika kikao cha Baraza la Ushauri la mkoa huo RCC, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuwa rasimu hiyo ya mapendekezo ya mapato na matumizi kama mkoa wataiwasilisha kwenye kamati za bunge na mamlaka zote husika ili isaidie kuboresha na kuimarisha huduma.
Katika kikao cha RCC tumepitisha rasimu ya bajeti yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo kwa figa halisi ni shilingi bilioni 848 laki 792 laki 144 225 bila senti. Bajeti hii ni rasimu kwa sababu tutalazimika kwenda kuiwasilisha kwenye kamati za bunge ambazo ndizo zimepewa mamlaka ya kutusikiliza, na baadaye kamati yetu maalum inayoshughulikia serikali za mitaa itacompile bajeti yake yote, na baadaye mheshimiwa waziri wetu naye atakwenda kuiwasilisha kwenye kamati nyingine. Bajeti hii itatusaidia sana katika kuhudumia wananchi kwa sababu bajeti hii inajumlisha mishahara ya watumishi na matumizi mengine ya kawaida, inajumlisha matumizi ya maendeleo ya wananchi katika vitu vya msingi kama vile ujenzi wa madarasa, wa shule, miundombinu kadhaa na Na kadhalika na kadhalika.
Aidha, akizungumza katika kikao cha bodi ya barabara kilichofanyika kabla ya RCC, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema ni muhimu kuendelea kuimarisha barabara mkoani humo, ambapo ameagiza miradi yote ya DMDP2 ambayo imesainiwa wakandarasi wawe kazini na kwamba wanaunda mfuko maalum wa barabara ili kusimamia barabara zote.
Tumejadili pia kuhusiana na kikao cha road board, bodi ya barabara, na tumekubaliana kuendelea kwa kasi kuboresha barabara kwa maslahi makubwa ya jiji na mkoa, lakini kuboresha barabara kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Tumekubaliana pia miradi ya DMDP2 ianze kazi mara moja, na kwenye ile mikataba ambayo imeshasainiwa wakandarasi wawe site, ili wananchi wetu wapate imani kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo.
Katika mkutano huo wa bodi ya barabara mkoa wa Dar es Salaam, wabunge mkoani humo wameshauri uwepo wa mpango maalum wa kuwezesha kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara mkoani humo, kwani changamoto ya barabara imekuwa kubwa kwa wananchi kuliko hata changamoto za elimu na afya.
Kwa nini tusikope specifically kwa ajili ya barabara za Dar es Salaam? Serikali sisi tukajenga hoja, tukaishawishi serikali kwamba tunahitaji ndani ya miaka 5 kuibadilisha. We need to transform Dar es Salaam ndani ya miaka 5, lakini tunahitaji trilioni 1, labda trilioni 2. Hatuwezi tukazi raise kutoka kwenye government budget, hatuwezi kuzi raise kutoka kwenye matozo, hatuwezi. Lakini ili tupige hatua ambayo mwananchi wa kawaida ataiona na atafaidika nayo, kwa nini Dar es Salaam kama Dar es Salaam serikali isitafute mahala ikatukopea angalau hata trilioni 2, namba yoyote ile wataalamu watakayoiona.
Hata mimi nikienda kwenye jimbo langu hakuna kitu kingine chochote zaidi ya barabara. Ilifikia mahali nikasema nitaandika barua, labda kama alivyosema mwenzangu kwamba kote tumefanya vizuri, tuandike barua, yani kipindi cha mwaka huu sijui itaruhusu vipi, tufunge macho, tuseme tusiongeze darasa, tusiongeze kituo cha afya wala zahanati, fedha yote ile kama ni ya manispaa au tuombe kibali zinazokuja kutoka serikali kuu, zote ziende kwenye hizi barabara kwa kipindi hiki, hadi hapo tutakapoona angalau tumefikia nusu ya zile barabara ambazo tulikuwa tunatamani zifanyike, basi ndio tuje tuendelee tena na mambo mengine.
Hata hivyo, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ukonga, Jerry Silaa, amesema licha ya kuwa kazi kubwa imefanywa na serikali kuboresha huduma, ni muhimu kwa serikali mkoani humo kuongeza kasi kwenye ujenzi wa barabara.
Kwenye kikao hiki cha bodi ya barabara ya mkoa ndicho kikao mwafaka cha kutengeneza mipango. Tunazo barabara ambazo zimetengewa fedha kwenye mradi wa DMDP. Kwenye jimbo la Ukonga tuna zaidi ya kilomita 72 ambazo zitatekelezwa kwa awamu. Kwa kikao hiki ni kikao mwafaka kwa ajili ya kusukuma utekelezaji na kuweza kuanza ujenzi wa barabara zile. Lakini iko bajeti ya TANROADS, iko bajeti ya TARURA. Umeona TANROADS na barabara ile ya Msongola Mbande ambayo tulifanya ziara na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, lakini TARURA na wenyewe na barabara za ndani, lakini halmashauri nazo ikiwemo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo ina cover jimbo la Ukonga na wilaya Ilala kwa ujumla, inatenga 10% ya mapato yake. Kwa kazi kubwa inafanyika, lakini bado msukumo mkubwa unahitajika.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Chuo cha Taifa cha Takwimu Mashariki mwa Afrika EASTIC kimesaini mkataba wa makubaliano na Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa taasisi hizo na kuiwezesha serikali kupanga na kutekeleza mikakati ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Recho Chacha anafafanua zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huo chuoni hapo, mkuu wa chuo hicho Dr. Tumaini Katunzi amesema kuwa ushirikiano huo utaongeza uwezo wa chuo katika kuiwezesha serikali kupata takwimu sahihi na zenye ubora ambazo zitasaidia hasa kwenye sekta za elimu na afya. Aidha, amebainisha kwamba mbali na kuhakikisha makubaliano hayo yanatoa takwimu sahihi, pia yatawajengea uwezo wataalamu wa takwimu kuanzia ngazi ya chini kabisa hadi juu, wakiwemo watoaji, wachakataji na wasambazaji wa takwimu.
Ushirikiano huu tunauona kwamba utazidisha au utaongeza uwezo wa Chuo cha Takwimu kuweza kuisaidia serikali kwanza kwenye kuweza kutoa takwimu sahihi au kujenga uwezo kwa watoaji wa takwimu zenye ubora ambazo zitasaidia kuleta maendeleo katika nchi. Kwa nini tunasema hivi? ADEM Ni taasisi ambayo inaishughulisha kujenga uwezo katika mfumo wa elimu, na ukiangalia matumizi ya serikali makubwa sana katika maeneo mawili, elimu na afya. Sasa kule kwenye elimu tunaamini kabisa kwamba zikipatikana takwimu sahihi, basi hata serikali itasaidia serikali kufanya maamuzi sahihi.
Naye mtendaji mkuu wa ADEM Dr. Maulid Jumanne amesema mkataba huo utawezesha kuboresha mfumo wa takwimu katika sekta ya elimu, jambo litakalosaidia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kupanga bajeti, sera na mitaala kwa ufanisi zaidi, huku akiongeza kuwa pia utasaidia kuunda mifumo imara ya ukusanyaji wa takwimu kuanzia ngazi ya shule hadi taifa.
Lengo kubwa ni kuweza kutusaidia sisi kama wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu kwenye swala zima la takwimu. Tunao wa maafisa elimu takwimu nchi nzima kwenye mikoa 26, lakini vile vile kwenye halmashauri zaidi ya 180 nchi nzima. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kuona namna gani kama wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu tunaweza tukaboresha swala zima la takwimu. Lakini vile vile wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inafanya kazi kwa karibu pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Wizara zote hizi mbili zinahitaji takwimu halisi, lakini takwimu zinazotokana na watu ambao wamepata uzoefu na mifumo mizuri inayosaidia kulisha takwimu zinazoweza kutumika na wizara zote mbili na taifa kwa ujumla, na katika kuisaidia wizara na serikali kwa ujumla katika malengo yake makubwa ya kibajeti, ya kisera pamoja na kimitaala.
Makubaliano hayo yanatarajiwa kuleta maboresho makubwa katika usimamizi wa takwimu, hatua inayochochea maendeleo ya elimu na sekta nyingine muhimu nchini.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Zanka iliyopo wilayani Bahi mkoani Dodoma wamesema kuwa umbali mrefu ni moja ya changamoto iliyochangia wanafunzi wa kike kuacha shule kutokana na kupata mimba. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Wanafunzi hao wameeleza hayo shuleni humo baada ya kutembelewa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSSF na kuwapatia msaada wa milioni 28 pamoja na madawati 150 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ikiwa ni kuelekea siku ya wanawake duniani.
Rahisishia kwa wanafunzi ambao wanakaa mbali kuweza kupata elimu kwa urahisi, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanaacha shule kwa ajili ya mimba za utotoni, wanapata na vishawishi vingi wakati wakianza kuja shule. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwashukuru PSSSF kwa msaada wao. Asante.
Kwa kutuwezesha katika kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili wanafunzi ambao wanatoka umbali mrefu ambao kwenda shule, ambao walikuwa wanawapelekea kukosa elimu na kuweza kusababisha mimba ambazo zilikuwa zinaweza kukatisha masomo. Pia tulikuwa tunawashukuru, tulikuwa tunaomba mtuwezeshe kwa ajili ya kutujengea mabweni ambayo yataweza kupunguza changamoto hizi za mimba.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema kuwa miaka mitatu iliyopita kulikuwa na wanafunzi watoro 24,000 kutokana na umbali mrefu, ambapo hivi sasa wanafunzi watoro ni 6,000 baada ya jitihada za serikali ya awamu ya sita kujenga shule mbalimbali.
Ni wazi hataweza kwenda shule. Kwa hiyo baadhi ya watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya umbali wa shule. Mheshimiwa Rais sasa hivi amesogeza shule karibu, utoro umepungua. Na mwaka juzi ilikuwa ni 24,000, mwaka juzi 2023 utoro ulikuwa ni 13,000. Sasa kila mtu atasema ana mchango, lakini niwaambie mchango wa kwanza ni wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa idadi kubwa ya shule aliyozijenga.
Awali Anete Nara, mkuu wa divisheni ya elimu sekondari wa halmashauri ya wilaya Bahi, ameishukuru PSSSF kwa msaada huo, huku akiomba serikali kuwaongezea madarasa ili kupokea wanafunzi pamoja na kutengenezewa barabara, ambapo Laila Magimbi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa PSSSF amesema wametoa msaada huo ikiwa ni kuelekea siku ya wanawake duniani.
Tunaomba serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutuongezea madarasa katika shule hii ili iweze kupokea wanafunzi, kwa sababu uwepo wa shule tatu za msingi katika kijiji cha Mamaya unatosheleza kuijaza shule hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tuna ombi la kupatiwa huduma ya umeme katika shule, lakini pia tunaomba kutengenezewa barabara itakayoweza kuingia moja kwa moja katika shule.
Leo hii tunawataka wadau wote Kushirikiana katika kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tunatoa ari kwa wadau wengine katika kusaidia kuendeleza mradi huu ambao ni muhimu sana na ni muhimu sana kwa jamii ya sasa na jamii ijayo. Katika kutamatisha, naomba kila mmoja wetu kuchangia kwa njia yake katika kuimarisha elimu katika nchi yetu.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wananchi 62 wenye matatizo ya vibiongo na mgongo wametibiwa na kunyooshwa vibiongo katika kipindi cha miaka 4 kupitia taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI kwenye kambi maalum ambazo zimekuwa zikifanywa na MOI kwa ushirikiano na madaktari kutoka ndani na nje ya Afrika. Mwanahabari wetu Goodluck Msola anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha kambi ya matibabu ya vibiongo na mgongo, mkurugenzi msaidizi wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Laurent Lemeli Mchome, amesema hadi sasa ni kambi 4 zimefanyika kutoka mwaka 2019 kwa ajili ya kutoa matibabu hayo ya upasuaji wa kibingwa, ambapo yameonyesha mafanikio kwa 100%.
Kwanza kuishukuru Wizara yetu ya Afya kwa kutuongoza na kutuwezesha kuweza kufanya haya yote, kuweza kuanzisha hizi huduma za kibingwa kwa maelekezo yake na kuhakikisha kwamba program hizi ambazo zina mashirikiano zinafanyika hapa hapa nchini na ndani ya hospitali zetu. Lakini pia tunaishukuru serikali kuu kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitusupport kuhakikisha kwamba tuna vitendea kazi vyote muhimu kwa ajili ya kutoa huduma hii. Ni uwekezaji mkubwa sana uliofanyika ambao uko katika hospitali hii, ambao unaweza kutoa huduma sawa sawa na hospitali yoyote ulimwenguni. Huduma tunayotoa hapa ukienda Marekani ndio inayotolewa hapa. Huduma tunayotoa hapa ukienda Ujerumani ndio tunayotoa hapa sasa hivi. Ukienda India ndio huduma tunayotoa hapa sasa hivi katika vyumba vyetu vya upasuaji.
Kwa upande wao, baadhi ya madaktari kutoka mataifa ya Palestina na Italia sanjari na wale kutoka Tanzania wamesema madaktari wa Kitanzania wamekuwa wakipiga hatua kila kukicha katika matibabu hayo ya upasuaji wa vibiongo na mgongo, huku wakiahidi kuendelea kushirikiana na nchi ya Tanzania katika kuinua sekta ya matibabu.
Hii ni mara ya nne nashiriki katika hili zoezi la hii kambi maalum ya upasuaji wa mgongo kibiongo hapa katika taasisi ya mifupa MOI, na katika kushirikiana na timu hii tumefanya operation zaidi ya 13 ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa. Na katika hii kambi ni katika kujengeana uwezo wa namna ya kutibu Watanzania na kusaidia watoto wenye hizi shida. Niombe tu Watanzania na niwatie wazazi moyo kwamba watu ambao wamepata watoto wenye mgongo kibiongo wawatoe ndani, wasiwafiche, wasiwatupe, wawalete hospitali. Hii gonjwa yanatibika na yanarekebishika.
Naye Bryson Mchalo ambaye ni daktari bingwa mbobezi wa masuala ya upasuaji amesema katika kambi iliyoanza siku ya Jumatatu ya wiki hii wameshawafanyia upasuaji wagonjwa 13, huku akisisitiza Watanzania kuwahi kupata matibabu hayo, kwani endapo watawahi ugonjwa wa vibiongo na mgongo wataweza kupona kwa haraka.
Kwa mwaka huu tume upgrade kidogo kwamba tunafanya kibiongo, upasuaji wa kibiongo ambao kwa kweli ni ule ambao mgonjwa amechelewa kuja hospitali kwa muda mrefu sana. Na hiyo basi inapelekea kusema kwamba ni vizuri wagonjwa wakaja hospitalini mapema ili kwanza kupunguza gharama zinazotokana na upasuaji huu kwao wenyewe, lakini na kwa serikali. Na ikumbukwe tu kwamba unapokuja hospitalini mapema hata matokeo ya upasuaji yanakuwa mazuri zaidi kuliko unapochelewa.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA kupitia afisa ujirani mwema kanda ya Ziwa Lusato Masinde imetoa elimu ya namna ya kujilinda na wanyamapori wakali hususan fisi kwa wananchi wa kata ya Nkoma wilayani Itilima mkoani Simiyu, eneo ambalo kwa takriban miezi mitatu limekuwa likikabiliwa na uvamizi wa wanyama hao. Mwandishi wetu Samira Yusuf kutoka Simiyu ameandaa taarifa zaidi.
Wakiwa katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa wananchi wa kata ya Nkoma ya namna ya kukabiliana na uvamizi wa fisi ambao wamekuwa wakijeruhi watu pamoja na kusababisha vifo, ambapo baadhi ya wananchi wameeleza namna ambavyo hali ya uvamizi wa wanyama hao ilivyo katika eneo hilo kwa sasa.
Kwa kweli Sukuma tumesononeka, lakini sasa hivi tunatoa shukrani hao vijana kazi walioifanya Wameimarisha. Sasa tunaomba si ushirikiano wao uendelee, na sisi pia katika kijiji chetu tushirikiane.
Lilikuwa ni janga la fisi kuuawa kwa watoto wetu. Tulikuwa tunashindwa hata kwenda shambani kwa ajili ya fisi. Fisi wengi wametanda katika mazingira yetu, tulikuwa tunashindwa kufanya kazi kwa ajili ya fisi. Ningependa tu kushukuru kwa ajili ya kazi walioifanya.
Napenda nishukuru TAWA. Tumepata matatizo mwezi wa 11 2024. Watoto wetu walijeruhiwa na fisi, wawili walipoteza maisha. Wametoa elimu kwenye kijiji cha Nkoma, wakafanikiwa kuua fisi 7. Kwa hiyo mimi sasa kama mwenyekiti wa kijiji naomba jeshi la sungusungu la Nkoma kwa mafunzo haya waliopata kutoka TAWA tuyatumie, hii tatizo naona litafikia mwisho.
Ushirikiano baina ya jamii na wananchi katika kukabiliana na uvamizi wa wanyamapori wakali umeleta matokeo chanya, ambapo viongozi wa kata na vijiji wamesema kuwa kwa sasa matukio hayo yameanza kubaki kuwa historia.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa, maana ilikuwa ngumu. Kuanzia tarehe 16 mwezi wa 12 tulivamiwa na fisi. Fisi hao walikuwa wanaingia hadi majumbani mwa watu, ila mpaka sasa hivi tunashukuru wananchi, tunashukuru uongozi.
Na kiongozi wa maliasili leo hii ametoa elimu kuwaelimisha wananchi namna ya kujikinga na hawa wanyama waharibifu. Kwanza tutaelimisha namna watoto wetu kwamba wakae maeneo salama, lakini pia tuwaelimishe watoto wetu kwamba wanapopata shida watoe taarifa kwa haraka.
Watoto wamekuwa ni wahanga wakubwa wa uvamizi wa fisi, hivyo wazazi wametakiwa kuwapa kipaumbele katika uangalizi na kuachana na tabia kuwaagiza majira ya usiku ambapo wanyama hao wamekuwa wakitafuta chakula karibu na makazi.
Kwa kuwa huyu fisi anawinda kwenye kundi na kwa kuwa anaangalia viumbe ambao anawamudu, watu walio kwenye matatizo makubwa ni watoto wadogo ukilinganisha na wakubwa, kwa sababu uwezo wake wa kuchukua yule mtoto ni rahisi zaidi kuliko kwenda kupambana na mama mkubwa. Kwa hiyo la kwanza kabisa ambalo nimekuja hapa kuambia Wanankoma ni jambo moja tu. Tunapokuwa tunafanya shughuli zetu, tuhakikishe tunawatunza watoto vizuri kama tunavyotunza mbuzi.
Elimu hii inalenga kuweka ulinzi binafsi dhidi ya wanyama wakali, kwani katika kipindi hiki kuelekea mavuno wanyama wamekuwa na maficho ya karibu na makazi ambayo ni mashamba yenye mazao ambayo yanasubiri mavuno.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi kutoka kata za Visiga, Mbwawa na Misugusugu katika halmashauri ya mji Kibaha mkoa wa Pwani waliokuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa migogoro sugu ya ardhi, ndoa pamoja na unyanyasaji wa kijinsia wameanza kupatiwa ufumbuzi baada ya kupewa elimu bure ya msaada wa kisheria wa Mama Samia kwa lengo la kuwajengea uelewa na uwezo katika suala la upatikanaji wa haki zao za msingi. Taarifa na Victor Masangu kutoka Pwani inaelezea zaidi.
Wakizungumza na TVE Habari, baadhi ya wananchi mara tu baada ya kupatiwa msaada wa kisheria kutoka kwa mawakili pamoja na wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Sheria na Katiba wamempongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanzisha kampeni hiyo ambayo itakwenda kumaliza au kupunguza kero na changamoto zinazowakabili.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kutuletea hii msaada wa kisheria, kidogo imetufungua. Kwa maana wengi tulikuwa tujui sheria za mirathi, sheria za ndoa, sheria za umiliki wa ardhi na utaratibu wake. Lakini kwa kutuletea wanasheria wametufungua kidogo, tunamshukuru sana mama na tunaomba isiishie hapa, iendelee baadhi ya sekta mbalimbali tuendelee kujua.
Nimefurahishwa na kampeni hii. Na hii elimu niliyoipata hapa ya kisheria imenijenga kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na nina imani kwamba hata wananchi wenzangu kwa elimu hii iliyotolewa na wanasheria wetu wamenufaika nayo, kwa sababu kila mmoja alimekuja hapa akiwa na matatizo yake na mawazo yake kichwani, lakini baada ya kufika hapa kulingana na elimu walioipata, kila mmoja ameondoka na kitu alichoweza kukipata. Pia bado kuna elimu iliyotolewa kwa watu kwa ujumla, kwa watu kwa pamoja, lakini bado tumepewa option nyingine ya kukutana na mwanasheria mmoja mmoja kwa ajili ya kumweleza tatizo lake binafsi.
Nao baadhi ya madiwani katika halmashauri ya mji Kibaha mkoani Pwani hawakusita kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthubutu na kuwajali wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini, ambapo amesema kampeni hiyo itaweza kutatua changamoto za migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi pamoja na ukatili wa kijinsia.
Mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuibua kampeni hii, kwa kuona wapo watu wa hali ya chini ambao wanahitaji msaada mbalimbali, hususan msaada huu wa kisheria kwa matatizo yao mbalimbali. Kuna mambo mengi ya kisheria ambayo wananchi wa chini wanakwama, hawajui waende wapi, lakini leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliona hili kama mama, na kwa sababu wakina mama wengi ndio waanga wa mambo haya ya kisheria.
Mara nyingi mambo ya kisheria, mtu anapokuja kuwa na mgogoro na mme wake, amedhulumiwa, anakuja kwangu mimi diwani. Sasa mimi sio mwanasheria, si ndio jamani? Au anakimbia anakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa au kwa balozi. Hao sio wanasheria. Lakini Mama Samia kwa kuona umuhimu wa jambo hili, kwa kuona umuhimu wa kwamba wakina mama au wakina baba au familia nyingi zinakosa kujua haki zao, kusimamia sheria, anaamua kutoa nafasi hii kwa watu wataalamu ambao watatupa darasa, kila mmoja atajua haki yake, watu hawatokei.
Naye mmoja wa walimu katika shule ya msingi Misugusugu, Justin Mtembei, pamoja na mmoja wa wanafunzi wa shule ya sekondari Westgate wamebainisha kwamba kampeni hiyo imeweza kuwapa fursa ya kupata elimu pamoja na kutambua haki zao za msingi.
Tumeona kampeni ya hii taasisi ni kusimamia haki za watoto na kuangalia usalama zaidi kwa mtoto. Kama shule, sisi kama shule tunao wanafunzi wengi ambao wanatoka katika familia tofauti ambapo ukatili upo. Hatuwezi kusema ukatili hakuna, japo ukatili uko katika ngazi.
Binafsi tunapenda kusema asante kwa sababu kuna vitu vingi tunajifunza na pia tumeweza kupata uelewa mkubwa zaidi kulingana na sheria na namna mbalimbali za kujikimu na kujilinda katika jamii. Sisi kama wanafunzi tungependa kampeni iendelee kutangazwa mahali kote, manake wanafunzi na watoto na wazazi watanufaika zaidi kwa ajili ya jamii ya kesho ya Tanzania.
Asante sana Victor kwa taarifa hiyo. Takriban wananchi 9,000 katika jiji la Mbeya wamepatiwa bima za afya kutoka katika taasisi ya Tulia Trust ikiwa na lengo la kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wote wanakuwa na bima hizo. Taarifa ya Daniel Simeta kutoka Mbeya inaarifu zaidi.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Daktari Tulia Ackson, wakati wa utolewaji wa bima hizo kwa kaya zisizokuwa na uwezo wa kupata bima hizo, kuhakikisha bima hizo zinatumika katika mlengo mahususi.
Hii ni mara ya sita tunatoa hizi bima. Tofauti tu ni kwamba mwaka huu tumeongeza sana idadi ya watu, na inshallah tuendelee kuombea na uzima, tutaendelea kuongeza kila mwaka. Mwaka huu bima hizi tunatoa kwa kaya 1500. Kaya 1500 maana yake wanufaika ni 9000. Kwa hiyo leo hii tunatoa bima kwa watu 9000. Kwa nini tunapata ujasiri wa kuongeza idadi ya wanufaika wa bima? Ni kwa sababu tumeona faida ya bima ambazo tumekuwa tukizitoa miaka yote huko nyuma. Tumezionaje hizo faida? Tumeziona faida kwa zahanati ambazo zimejengwa hapa Mbeya mjini. Bima unayopewa leo inakuwezesha kwenda kutibiwa kwenye zahanati, inakuwezesha kwenda kutibiwa kituo cha afya, inakuwezesha kwenda kutibiwa hospitali yetu ya wilaya, inakusaidia kwenda kutibiwa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa.
Kwa upande wake, msoma risala mbele ya mgeni rasmi pamoja na wageni mbalimbali waliofika katika eneo hilo, Lugano Mwangosi amesema kuwa wananchi wengi bado hawajajua umuhimu wa bima za afya ili kuleta msukumo kwa wananchi hao kuwa na bima za afya kwa wote.
Mgeni rasmi, ili kufikia lengo la bima za afya kwa wote, bado tuna uhitaji mkubwa sana wa kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa bima za afya. Hivyo tunaomba wizara husika kuandaa mkakati mzuri wa kuelimisha wananchi Juu ya manufaa na maslahi makubwa ya bima za afya na bima za afya kwa wote.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi waliopata bima hizo wamesema kuwa taasisi hiyo imewasaidia kutokana na changamoto walizokuwa wanazipata kutokana na kutokuwa na bima hizo.
Kwa kweli changamoto nimezipata nyingi, kwa sababu huko nyuma karibu miaka 20 na nilikuwa napata magonjwa yale ya mwendelezo, sikuwa na bima. Kwa hiyo nimeteseka sana kuhudumiwa hospitali, kienda hospitalini wanakuandikia alafu wanakuambia kanunue dawa.
Nikienda hospitalini wananiambia hela. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata kutibiwa nimeshindwa kwa kulingana na familia nilizonazo ndani na familia 8. Kwa hiyo utafutaji wangu umekuwa ni shida kwa kulingana na ulemavu wangu mguu.
Maombi ya hawa wazee watakapopata hizi bima, Mungu atapokea na atashusha kwake kwa baraka zote, kwa sababu kitendo anachokifanya huyu mheshimiwa ni cha maajabu. Mpaka leo hii ni wazee 15,000 ambao amewawezesha katika halmashauri ya jiji la Mbeya kuweza kutoa bima.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wachimbaji wadogo wa madini watakiwa kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto.